Kwa kweli kwa leo sina mengi ya kusema. Nilikuwa mwenyekiti wa CCM wilaya Ngorongoro kipindi kilichopita. Kwa leo tumeachiwa. Kubwa tu ni kumshukuru Mungu. Tumeachiwa tukiwa salama na wananchi wengine 24, tuna afya njema.
Baada ya wenzetu kutoka, nimefurahi. Tunaendelea kuishukuru Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ni sehemu pekee ambayo Watanzania tunaweza tukaipatia haki ya misingi. Nimefurahia sana, nimefurahi sana, nimefurahi kwa kweli. Kwa hiyo mimi naona mahakama imetekeleza jukumu lake. Tunashukuru sana kwa wenzetu kutoka na tunawatia moyo kurudi kuendelea na majukumu yao ya kila siku, tukijua Tanzania ni yetu sote. Kila mmoja, huo mfupi, huo mrefu, huo namna gani, una haki sawa na mwenzake. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru sana.
Watu wamepungua sana magerezani sana. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa kupunguza jam gerezani. Mimi nimetoka gerezani, nilikuwa mtuhumiwa wa mauaji ya askari Loliondo kule, lakini leo niko huru. Namshukuru sana mama.
Ndio nilikuwa nalia, nimetengana na familia kwa muda, lakini leo niko huru, nimefurahi sana.
Nawaambia tumuombe Mungu, maana ni Mungu ndiye anaweza, ili tuepuke na janga hili lililonikuta mimi.
Muda mrefu tumetengwa na familia, tulikuwa tunajisikia huzuni kila wakati, lakini tunamshukuru Mungu siku ya leo na sisi tunaungana na ndugu zetu na tunaenda kukutana na familia zetu.
Tunaiomba mahakama iendelee kutenda haki, na kikubwa tu ni kwamba haki ijaribu kupatikana kwa wakati katika eneo la mahakama ili labda kuweza kuondokana na ile dhana ya kupotezewa mtu muda pasipokuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo kwa sababu mwisho wa siku kuna inatafsirika kwamba haki iliyopotea iliyocheleweshwa kutolewa kwa muhusika, kwa mwenye haki, ni sawa na haki iliyopotea. Kwa hiyo mimi kwa sehemu kubwa naishukuru mahakama na ni furaha iliyo kuu, ni sherehe kwetu sisi kujumuika tena na ndugu zetu.
Ukweli sisi mawakili tuliipa jina kwamba hizi ni magic. Tulikuwa na Magic October, tulikuwa na Magic September na tukawa na so many Magic November. Kwa hiyo leo pia tulikuwa na Magic November, lakini kwa mfano mimi binafsi kufikiria kwangu kwamba kweli wataachiwa leo haikuwepo. Kwa hiyo nini tulijiandaa nacho leo? Leo tulijiandaa na kifungu namba 248 kifungu kidogo cha kwanza B na C ambacho mahakama hii ilikuwa inaipa mahakama nguvu ya kuwarudisha au kuwapeleka hawa watuhumiwa popote pale ambapo pana usalama, aidha kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa ama hata polisi. Kwa hiyo tulikuwa leo tumuombe wasirudishe hawa watu magereza, bali warudishwe kule polisi, maana tumemuita RCO kwa muda mrefu aje atueleze hilo neno upelelezi haujakamilika, ni nini hakijakamilika au wapi anapata shida ili haki tendeke. Na kwa sababu alishindwa kuja, basi tulikuwa tunamcompel, tunamlazimisha leo hakimu awarudishe watu hawa polisi, ili polisi wateki trouble na watu 24 waweze angalau kufanya hiyo haki itendeke. Kesi sasa imekwisha. Imekwisha katika mtindo huo tunaita kitaalamu nolle prosequi, kwamba upande wa mashtaka hawana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Lakini sasa what next? Kuna issue mbili ambazo ni very crucial ama legally zina sound, ndio zinazotakiwa. Moja ni hawa washtakiwa wana uwezo wa kufungua kesi ya madai dhidi ya serikali, dhidi ya DPP, mwanasheria mkuu, RCO na whatever, ili kudai maumivu yao, reparations, maumivu yao kwa kipindi chote walichowekwa ndani. Lakini sasa hili tunalizungumza sisi mawakili kutokana na hiyo na utaalamu wetu, technicalities za sheria, nini kinachotakiwa, bali ni juu yao wao sasa kuridhia hilo. Unaweza ukajua kesi hizi ni wakati mwingine zinakuwa ni za kisiasa, kwa hiyo wanaangalia pia na upande wa pili kwenye mkate wao. Kwa hiyo kama wataridhia, tuko makini, tuko ready kuendelea na hilo.
Lakini kuna kitu cha ajabu pia kimetokea kisheria. Hii kesi ilikuwa ni ya mauaji. Jamhuri ilipaswa ielewe kesi hii ni ya mauaji, na kesi ya mauaji ina maana kuna mtu ameuawa. Leo walivyokuwa wanaitoa, at least wangetuambia amekamatwa an alternative person ambaye ataface hiyo charge, lakini hakuna aliyokamatwa, na wala kati ya 24 hakuna mmoja au wawili waliokuwa pinpoint kwamba hawa ndio wameua. Sasa utaona ni uhuni fulani unaofanyika katika ulimwengu wa kisheria. Nini jamhuri inafanya? It is shameful.
Kiuhalisia mimi mwenyewe nimefurahi sana kwamba wananchi wangu finally wako nje na wameachiwa bila matatizo yoyote. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wao ambao nilikuwa naumia nje, nimefurahi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana wote waliohusika kwamba hao watu wako nje, kwa sababu wananchi walikuwa stranded, walikuwa hawawezi kufikiria shughuli za maendeleo zaidi ya kuwafikiria viongozi wao ambao ni madiwani na wananchi wa kawaida ambao walikuwa ndani bila sababu yoyote. Inaonyesha kwamba mateso niliyokuwa napitia kwa sababu ya wenzangu kuwepo ndani ambao ni watu ambao wangenisaidia kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye jimbo la Ngorongoro. Uhalisia ni kwamba hakuna mtu aliyesamehewa kwa sababu hapa hakuna mtu aliyeua. Kwa sababu wananchi hawa ukiona madiwani walikamatwa kabla ya mtu yule kuuawa. Kwa hiyo leo kuachiwa kwao imedhihirisha kwamba hawakuwa na kosa lolote, ila walikuwa ndani tu.